Mwanamuziki kutoka nchini Nigeria, Omah Lay, ametoa maneno ya ushauri kwa upande wa mashabiki wake kupitia hadithi yake ya Instagram. Na katika ujumbe huo, nyota huyo wa muziki aliwahimiza watu wajipende, watafute ukweli na kuepuka kuathiriwa na watu wa kidini kupita kiasi, ambao aliwataja kuwa ni wajinga kwa kile ambacho amekiandika. Sasa kupitia kwenye Insta story yake, msanii huyo ameandika kwamba the right information is key. Avoid over religious people, they are cheater. Love yourself, raise your frequency, find the truth, it will set you free. Life is good. Huu ni moja kati ya ujumbe pia ambao msanii huyo pia alikuwa ameweka kupitia kwenye Insta story yake, akiwahimiza watu kwamba wajipende wenyewe, lakini pia watafute ukweli na kuepuka kuathiriwa na watu wa kidini kupita kiasi, ambao yeye amewataja na kuwaita kama wajinga. Sasa hii ni moja kati ya posti ambayo pia imeibua watu mbalimbali pia, na kila mmoja pia na mtazamo wake kutokana na kile ambacho Omah Lay ameamua kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram au kwenye Insta story. Kuna baadhi ya watu ambao wameenda mbali zaidi na kusema kwamba ni kitu gani pia ambacho kimetokea mpaka Omah Lay ameamua kuzungumzia kuhusiana na dini, kwa maana kwamba watu wa dini, pengine yeye namna ambavyo amewaita kwamba ni watu wajinga. Ni nini kimetokea au ni kitu gani ambacho kiko behind, pengine sisi hatukifahamu. Sasa tuone maoni ya watu yanasema nini kutokana na kile ambacho Omah Lay amekizungumza na mtazamo wake kuhusiana na hao ambao amedai kwamba ni watu wa dini. Wa kwanza anaitwa Taos 785, yeye akasema kwamba kabisa ameungana na Omah Lay. Murekatete underscore Ashanti anasema kwamba umeongea ukweli. Salma underscore Kendrick anasema ya, akasema kweli. Lakini Relaxa Star Mone amesema kwamba kusema epuka watu yuko sahihi. Angesema epuka dini au maandiko ya kidini hapo angekosea. Huenda na maana kuna watu wanajificha kwenye kivuli cha dini kutimiza malengo yao na hawapo kiimani. Ingabire Clarissa anasema kabisa. Na Deo.Pastor anasema kwamba kama jinsi anavyoamini Soso ndio Mungu wake, hana mamlaka ya kumfanya mtu aache kuamini dini yake, akimaanisha wimbo wake wa Soso ambao msanii huyo pia amezungumzia kuhusiana na imani yake kwa Soso. Soso amemtumia kama mtu akiamini kwamba atamuondolea maumivu yake ambayo amekuwa akiyapitia kipindi hicho. Ndio kitu ambacho alimaanisha kwenye wimbo wake wa Soso. Mtazamo wako ni upi kupitia kile ambacho Omah Lay amekizungumza hapa na kukisema kupitia kwenye Insta story yake? Usisahau kucomment, lakini pia kulike na kushare, bila kusahau pia kusubscribe account yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV, ili pia uweze kupata notification kila story mpya ikiwa inawekwa. Mimi naitwa Bernard. Peace.